Je, mtazamaji, tunakuuliza jamani, unafahamu misimu na hata majira tofauti kama vile jua, mvua na kadhalika? Leo balozi wetu wa Kiswahili kutoka kaunti ya Kiambu, huyu ni Bwana Frinary Kithinji Mwirigi, amepiga gumzo na wakazi wa huko kuelewa ufahamu wao kuhusu hilo. Tusome lugha kutoka mashinani.
Mpenzi mtazamaji wa runinga uipendayo ya NTV, je, waijua misimu mbalimbali? Wayajua majira tofauti tofauti? Leo basi imejikita kambi katika kaunti ya Kiambu kuweza kuona iwapo Wakenya wanaelewa misimu mbalimbali. Hebu nianze na huyu kaka. Tuko katika msimu wa baridi shadidi, baridi ambayo inatuzizima kama kuku mwenye manyoya haba. Hebu tuambie msimu wa baridi shadidi unaitwaje kwa Kiswahili sanifu?
Sielewi kidogo baba.
Hebu tuone kaka, hebu jaribu.
Huu ni msimu wa manyunyu manyunyu. Aha.
Hebu semeni msimu wa kipupwe. Semeni kipupwe.
Kipupwe.
Baada ya msimu wa kipupwe huwa tunatazamia mimea kunyauka na kukauka, joto jingi, kiangazi huku na kule, wanyama wanaangamia, hata binadamu wakati mwingine huishia kuangamia. Je, msimu huu unaitwaje kaka?
Msimu wa masika.
Msimu wa masika. Hebu semeni msimu wa kiangazi.
Msimu wa kiangazi.
Pia huitwa msimu wa ukame. Semeni ukame.
Ukame.
Wakati mwingine pia kuna majira mengine ya mvua ya rasharasha, yani ile mvua kidogo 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 tu. Utasema ni majira gani hayo?
Ya manyunyu.
Semeni vuli ama mchoo.
Vuli.
Mchoo.
Na tukimalizia malizia pia kuna wakati mwingine mvua inanyesha kidindia. Mvua inanyesha kidindia, kuna kuwa na mafuriko kemkem. Kila mahali mafuriko, mvua ya gharika inanyesha. Je, huo msimu ambao mvua nyingi tu unyesha sana bila kupusa huitwaje? Jaribu sasa kaka.
Kididia.
Mvua inanyesha kidindia, huo msimu unaitwaje huo?
Mafuriko.
Mafuriko.
Semeni msimu wa masika.
Msimu wa masika.
Na pia ukipenda unaweza kusema msimu wa kifuku. Semeni kifuku pia.
Kifuku.
Basi mtazamaji wa runinga ipendayo NTV, kama ulivyojionea leo, ilikuwa tu ni kujisomea kuhusu misimu mbalimbali ama majira mbalimbali. Hapo vipi wa Kenya?
Hapo sawa.
Hapo vipi wa Kenya?
Hapo sawa.
Tutawaambia vipi wa Kenya wenzetu mahali popote walipo?
Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe.
Kiswahili kitukuzwe.
Kisifukuzwe.
Nikiripotia runinga ipendayo NTV, makala NTV mashinani, niite Frinary Kithinji Mwirigi, kaunti ya Kiambu.